Kwa waumini wa Kanisa Katoliki, jana ilikuwa ni siku ya Utatu Mtakatifu, ibada ambazo zimefanyika na kuhudhuriwa na watu mbalimbali kule Jimbo Katoliki la Tabora. Ibada hiyo ilihudhuriwa pia na mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Wambura, ambaye yeye amesisitiza na kuhimiza malezi bora kwa vijana.
Jeshi la Polisi, ili tuweze kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu hapa nchini, ni lazima tuhakikishe hakuna uhalifu na wahalifu. Sasa tunaamini kwamba wahalifu na uhalifu ni zao la familia. Uhalifu na wahalifu ni zao la familia. Tunawaomba ndugu zetu, tunawaomba waamini wenzangu, twende tukazingatie malezi kwa familia. Twende tukahakikishe kwamba familia zetu zina upendo mkubwa, mshikamano na ushirikiano wa hali ya juu. Familia zinaposambaratika ndipo tunapokutana na wahalifu, watoto wadogo, mpaka wanaitwa majina ya ajabu. Ni binadamu lakini utasikia wakiitwa panyarodi. Binadamu lakini wanafikia hatua wanaitwa panyarodi. Walio wengi wanatokana na kukosefu ama kukosekana kwa malezi kwenye levo ya familia.
Polisi katika mkoa wetu linafanya kazi kubwa, linafanya kazi nzuri. Ndio sababu waumini wetu wanafika kanisani kuabudu wakiwa na amani, bila fujo yoyote, wakiwa wametulia. Na mheshimiwa, jana tulikuwa tunazungumza siku za huko nyuma, wakati unasoma Milambo, ilikuwa ni taharuki kubwa sana, watu walikuwa wanakabwa, kulikuwa kuna shida kubwa. Lakini sasa hivi waumini wametoka nyumbani asubuhi sana, alfajiri, bila bughudha yoyote. Haya ni matokeo ya kazi kubwa sana ambayo wewe mwenyewe unaifanya kwa maelekezo yako kwa makamanda wetu.